Okay, my people, how are you doing? So guys, nimerudi tena. Na nataka kuambia sisi kama Team Strong, tuweke mipaka. Tuweke mipaka katikati yetu na bosses wetu, Waiguru wetu, Waititu wetu. Nimekuwa nikiona rape cases sana hizi vitu zina happen. Na sana sana ni hapa Saudi and I don't know inakuwaje mpaka unapata unaanza kurepiwa. Inakuwaje mtu anatokanga from nowhere anakuja anaanza kukurape? Ama ni nyinyi mnawaonyeshanga hawa wanaume meno? Alafu guys, kitu ingine nataka tuongeleleni, sisi sio team Hamam. Hiyo kitu wachana nayo kabisa. Yaani after hawa Waiguru wametupea the jina Shagala, Kadama, bado nyinyi mnataka tujiite tena team Hamam. Hapana, mimi msijaribu kuniita team Hamam. Mimi siyuko hapo, siyuko kabisa. Mimi nataka kuwa mwanzange kuniita team Fulus ama tu team Strong, just like that. Lakini hii kitu ya team Hamam, hai, mimi siyuko. Hebu translate hiyo kitu na lugha ya kwenu. Ati kuosha choo. Hapana. Mimi am a strong lady. I'm team Fulus. Sasa hiyo ingine tumeachana nayo tafadhali wadau. Sisi ni watu tunakuanga strong kwa kila kitu. Tunakuanga strong kwa kudanganya watu wenye wako Kenya. Eh? Tunawapostia, tunaweza wapostia waone pale kwa mtandao ni kama tumekuwa watu wa level ingine. Na kumbe hata hawajui kama ni masimu tunatumia expensive. Eh? Hawajui kama ni masimu tunatumia expensive. Sitaki kuwa mnatuangusha kila saa mnatuangusha. Aje? Nataka wale watu wenye wako Kenya wenye huwa wanatutusi, let us prove them. Yani tuwaonyeshe, yes, we are the one. We are the masters of our own destiny. Eh? Yani tujieke standard. Eh? Sio mambo na kushinda ukiitwa ati team strong. Ah, team Fulus, ah, team Hamam. Nimesema we are retired. Tumeretire from kwa hiyo. Kwa hivyo mimi kuanzia leo, mimi najua Team Strong tunakuanga very talented in one way or another. Ama mnakataana na mimi? So, mimi nilikuwa nawaambia, usishinde umepayuka payuka na Waarabu wako. Afadhali uende TikTok upayuke payuke huko, kuliko umeshinda kuambia ati Mwarabu yako sijui nini. Oh, ati oh. Eh? Alafu guys, unajua mimi before nifanye video nakuanga nimeandika mahali. Nakuanga nimeziandika. Sasa hapa ile yenye niliandika ni eti tunafunga mwaka, so kuna graduation ceremony ya Gulf University and Rehabilitation Center. Si mnajua sisi tuko rehab. Sisi wenye tuko Team Strong, Team Strong wa Kuwait, Jordan, kila mahali mpaka wa Saudi. Sisi mjue hii ni 2022, tunaenda 2023. So we are having a graduation ceremony, okay? Ya Gulf University and Rehabilitation Center, right? And the following are the degrees from various Team Strong ama Team Fulus. First, we have Kenyans. We will be rewarded the following degrees. Number 1, thieving degree. Number 2, passport degree. Passport ya kupiga nyumba ya Mwarabu. Ile mnapiga nyumba ya Mwarabu. Kwa hivyo kila mtu asikize hizo manini vizuri. Aya, ya tatu, kichwa ngumu. Kichwa ngumu ni ya degree ya tatu. Ya nne ni kunyamaza, Team Strong akiitwa ananyamaza. Plus ugaidi, wako na ugaidi sana. Plus wakiharibu kitu Hawajui yani kabisa kabisa Kiarabu. Mtu akiharibu kitu ajui, amesahau na Kiarabu kabisa. Kwa hivyo hizo degrees ni za Wakenya. Haya, Wafilipino na wao ni za kukula leftovers, degree ya kwanza. Degree ya pili kukimbia karibu waanguke wakiitwa na Waititu wao ama Waiguru. Okay? Alafu ya nini ya tatu ni kujipendekeza. Haya, tunaenda kwa Bangladesh. Bangladesh kwa simu wanakaanga kwa simu non-stop. Alafu wanapenda kustaki sana, kila saa wanataka kujipendekeza pia. Unaona? Alafu wanakimbia kimbianga wakiitwa na wanajivurutanga, yani wanajifanya. Haya, number 4 tuko na Waethiopia. Waethiopia ni kujipendekeza. Haya, kazi yao chafu na kushtaki wenzao. So, nataka kama kuna yenye nimeacha munini muongezee. Okay? Kuna zingine nimeacha singe nini. Alafu mjue from January to December it's only by God's grace. Let's give thanks and praise to the Almighty Father. It was not easy, guys. Mkiona tumevuka mwaka. Mkiona tumevuka mwaka, ambieni Mungu kitu. Aki, ambieni Mungu kitu. Alafu guys, nataka kuwauliza ni nini huwa inakuudhi kwa hiyo nyumba ya Mwarabu? Ni nini? Juu mimi ni kuitwa itwa. Alafu saa zingine maybe naweza kuwa naongea na mtu imo. Waiguru anapiga simu WhatsApp, inakatika hiyo simu na maybe ni kitu ilikuwa important. Alafu unajua Facebook, imo inakuanga na ads. So by the time unarudi unapata ads zimeanza kurun. Haya, kitu ingine ni kuulizwa simu ama report, ni remote ya nini ya TV, na mimi hata sinanga time ya TV, imagine. Haya, kitu ingine ni wakipika naulizwa kama nitakula. Aki nachukia hivyo. Ama naulizwa unataka kuku. Yaani mimi sipendi kuulizwa hivyo. Niekee kama staki staki. Ikae hapo. Haya. Kitu ingine ni yai moja kupikwa na vijiko 35 na kuachwa hapo. Yaani yai moja inapigwa na over 100 spoons. Haya, kitu ingine ni kumwaga gawa kwa meko na umeosha. Yaani vitu zingine. Haya, kitu ingine ni akiniita saa zingine maybe hata ametoka kukuambia saa kitu saa hiyo. Alafu sasa unasikia tu akikuita tena. Yaani alafu anakuambia alas alas alas. Sasa hiyo ni nini surely? Anyway guys, don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell in case you are new to our channel. Tulisema hii channel ni ya kuchanuana na Wakenya tuweke mipaka. Wekeni mipaka. Ukiwekea Mwarabu wako mipaka, atakuona we ni wa high class, wewe ni mtu standard, uko na akili na utasikia amekurape. Anyway guys, let me know what you think about this video in the comment section. Nimesema hii ni Team Strong, sio Team Hamam, okay? I love you guys. A happy new year.